Yangu safi, nafikiri umeona vijana jinsi siku zile kama tulikutana airport pale, jinsi ya kumpokea Tonombe Mukoko na Kisila Kisinda, hali yangu ilikuwa safi. Ndio maana leo nimepanda basi kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kuja kuwakalisha Mtibwa. Tobias Kifaru ni maneno ya kujigamba tu, lakini mpira hana. Leo tunamkalisha hapa na ndugu yake Simba anatizama vile vile. Kikosi changu mimi nakiamini sana kwa sababu sasa tumefanya mazoezi ya kuscore magoli, yani kupiga penalty na kupiga mashuti nje ya 18. Tonombe Mukoko anapiga alipokuwa anacheza namba nyuma namba 6 kule kule na Sarpong na vile atapiga vile. Kwa hiyo kikosi changu cha leo sina pressure kabisa. Kalinyo yule kama kawaida, yeye mtoto yule kama kina unamuelewa. Yule mtoto unamuelewa, kama tampira tu hiyo shuti yake baba utakoma kulinga. Kile kikosi cha leo namba 1 pale atakuwa Metacha Mlacha. 2 pale mtoto wao mwenyewe waliomlea Jafari Kibwana. Namba 3 pale atakuwa Yasin Mustafa kutoka Polisi Tanzania. 4 Lamine Moro. Unaona bwana. 5 Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union ya Tanga. 6 Tonombe Mukoko. Unaona bwana. 7 pale nitamweka Faisal, 8 nitamweka Niyonzima. Unaona bwana. 9 pale nitamweka Sarpong. 10 nitamweka Nchimbi, 11 nitamweka yule mtoto Kalinyo. Leo ataka kuanza.
Wanatoa magoli mangapi kikosi chako?
Leo anapigwa 3-0 Mtibwa hapa hapa Jamhuri Morogoro, mbele ya Luguru anatizama. Tobias Kifaru aliongea sana kwamba yeye ana uwezo sisi wa kunyamazisha, tuje kupendesha jiji la Morogoro. Sawa, sisi Yanga wanavutia, timu ya wananchi uwezo kushindana na timu ya Mtibwa walimamiwa. Wananchi ni wananchi wana nguvu. Ndio maana tumekuja hapa tunapendezeshwa. Unaona bwana. Ndio maana nimekuja na kanga maalum kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro. Unaona bwana. Ile miwa yake leo tutakapoikata leo, afu tutaifunika na ikanga na kuilisha Dar es Salaam. Unaona bwana. Nimekuja na kanga maalum. Ile miwa yake ambayo anaifuga kule Turiani bwana Tobias Kifaru, mimi nitaifunga afu nitarudi nao Dar es Salaam. Kama kawaida nitagawa familia yangu.
Mchezo leo ushindi lazima. Bao 3.
Bao 3.
Mkongwe afi kizembe.
Ni mtu wa kawaida tu, yani kama uji na mgonjwa yani. Sababu hawa wanetu sisi tunajua, tumekuza sisi wenyewe, tumelea sisi wenyewe, hawezi kutusumbua. Kwa sisi ni wanaume. Kama wale wenzetu wamekuja wameshinda kwa sababu ni watoto wadogo, lakini sisi kwa sababu baba zao lazima tufanye kweli yani. Lazima mtu afe 3 au 2 bila. Lazima iwe hivyo yani.
Na unaelezeaje wapinzani wenu baada ya kupata ushindi siku ya jana?
Ushindi wao ni wa kawaida kwa sababu wao nahisi kama wananunua mechi, kwa sababu angalia mechi anazopewa, anapewa vitu vidogo vidogo ambavyo vimepanda ligi mwaka huu. Ndio maana anapewa hivyo, lakini sisi tunapewa mechi kubwa na tunafanya vizuri. Walisema kama tukaenda ugenini hatuwezi kufanya vizuri, lakini tumeenda kule Kagera tumefanya vizuri na tunarudi hata hapa Mtibwa Morogoro hapa tunafanya vizuri.
Umemvaa Sarpong, kwa nini Sarpong?
Michael Sarpong.
Kwa nini Sarpong?
Ni mtu mmoja mbaya sana, ukimfuata lazima ufe. Iga ufe, ukimwiga mtu lazima utakufa mapema sana.
Tutegemee matokeo ya aina gani leo?
Huku nani Mukoko Tonombe teacher.
Mukoko Tonombe.
Anaitwa teacher yule mwalimu yule.
Teacher.
Mwalimu yule.
Tutegemee matokeo ya aina gani siku ya leo?
Yani 2 au 3 bila, yani zipo yani leo, yani bila matatizo yani zipo kabisa. Wabane wasibane lazima zipatikane. Nani goli kama hizo lazima zipatikane. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa na ni timu kongwe, ina hakika kushinda mechi ya leo. Na tumejipanga kweli kweli kwa niaba ya kushinda mechi ya leo. Wao waache washinde kwa sababu wanacheza vitu vidogo vidogo. Wao waache washinde tuna mbona kawaida tu hiyo. Tunapiga na tunatusua yani. Leo lazima ushindi lazima.
Leo mchezo bwana, tumetoka Dar kuja hapa kuja kuchukua majibu na majibu yetu mazuri tu. Leo hahitaji sare wala leo ni ushindi tu. 3 kwenda mbele.
3 kwenda mbele. Lakini mashabiki wengi wa Yanga wanaonekana kama kutokuwa na imani na safu ya ushambuliaji kutokana na magoli madogo ambayo wanapata. Leo umesema magoli 3, na hisi siri ni nini?
Leo tumeangalia makosa yaliyopita na kocha tayari ameshafanyia kazi, leo tutaona majibu yake. Ni salamu kuelekea tarehe 18 mwezi wa 10. Hiyo dabi yetu. Tunaanzia leo kishindo. Tunawapa salamu wajiandae. Tunaanza leo hesabu.
Lakini na wao wanashinda, unaelezeaje labda?
Hao tushinde zao na sisi ndio tunashinda zetu, bado tunapiga hesabu tunajua. Mtibwa sio mbaya, ni mzuri, lakini katika sisi tunatafuta jambo letu, watu hatuna sare ya mtume.
Kitendo cha kuvaa ile jezi ya Yanga, kwa mfano Kibwana Shomari alikuwa anauza miwa huko, sasa hivi naye kashakuwa mwananchi. Kwa kitendo cha kuvaa jezi ya Yanga, tena chapa GSM, chapa ya Jangwani, lazima mtoto ajipambane, wachezaji wanapambana kuipigania timu yao. Kiwanja hata kama kingekuwa kibovu kama vile tuseme wapi huko manake kama mabwawani huko au sio, au machimbo, lakini Yanga watapata ushindi. Sisi wenyewe wachezaji wagumu wa kutafuta matokeo kwenye viwanja vigumu tunao, ushanifahamu. Na leo sisi tunapata ushindi goli 2. TK Master anafunga, Michael Sarpong mnyama anafunga, anayebisha nitafute.